يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Enyi mlioamini, msiseme raina, bali semeni undhurna, nasikiliza. Makafiri watapata adhabu iumizayo.
Aya ya 105. Msiseme raina. Maana ya neno hili lina maana mbili: moja, tuangalie; mbili, mpumbavu mwenye majivuno na kiburi. Akrabu. Neno hili walikuwa wanatumia Mayahudi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikusudia kumtukana kisirisiri. Basi waaminio bila kujua hila ya Mayahudi walianza kutumia neno hili, ndipo wakakatazwa na wakaambiwa watumie neno jingine, undhuruna, lenye maana moja tu, yaani utuangalie.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Hawapendi waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu wala washirikina mteremshiwe heri kutoka kwa Mola wenu. Na Mwenyezi Mungu humhuisha kwa rehema zake amtakaye, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhili kuu.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Aya yeyote tunayoifuta au kuisahaulisha, tunaleta iliyo bora kuliko ile au iliyo mfano wake. Je, hujui kwamba Mwenyezi Mungu anao uwezo juu ya kila kitu?
Aya ya 107. Katika aya hii Allah ameeleza mambo mawili yanayofanyika na matokeo mawili yanayopatana nayo. Mambo hayo ni kufuta aya na kuisahaulisha. Anapofuta huleta zilizo bora kuliko zilizofutwa, na anaposahaulisha huleta mfano wake. Muradi wa aya zilizofutwa ni sheria ya Musa na vitabu vingine vya zamani, na badala yake Allah akaleta Qur'ani ambayo ni bora kuliko vitabu vya zamani. Na muradi katika kusahaulisha ni kama vile zamani baada ya kufika Taurati, kila iliposahauliwa Allah alileta manabii wa kukumbusha na kuyaeleza vizuri mafundisho yake. Ama wale wanaokiri kuwa kuna aya zingine za Qur'ani zinazotangua zingine wanakosea kabisa. Kwanza, fikira hiyo hata si sawa na akili ya kwamba maneno ya Allah yapinzane. Pili, hakuna hata hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokubali fikira hiyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha Qur'ani yote ifuatwe. Isitoshe, Qur'ani yenyewe inajishuhudia kuwa aya zake zote zimehifadhiwa. Sura ya 15 aya ya 10. Maneno ya Qur'ani hayapinzani hata kidogo. Anayeona yanapinzana ni kwa sababu haijui vizuri. Zaidi ya hayo, wenye nasikh na mansukh wamehitilafiana sana, wengine wakisema zilizotanguka ni aya 100 kadhaa wa kadhaa, na wengine wanakuja wakipunguza punguza hesabu mpaka aya 5. Lakini Sayyidina Ahmad alayhi salam, aliyeijua vyema Qur'ani na ambaye ni mujadidi wa zama hizi, ameeleza dalili nyingi kuhakikisha kuwa aya za Qur'ani hazitangui wala hazitanguliwi, kwani hazipinzani, bali kila neno la Qur'ani linafanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Lakini Padri Dale, kwa kutojua hekima ya mpango wa maneno ya Qur'ani, amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau aya nyingine, ilhali amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi karibuni tutakusomesha wala hautasahau. Sura ya 87 aya ya 7. Pia tazama sura ya 75 aya ya 17 mpaka ya 20.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله
Je, hujui kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye ufalume wa mbingu na ardhi? Nanyi hamna mlinzi mwingine wala msaidizi mwingine wala msaidizi kinyume cha Mwenyezi Mungu.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Je, mnataka kumuuliza mtume wenu kama alivyoulizwa Musa zamani? Na anayebadilisha imani kwa kufuru, bila shaka amepotea njia iliyo sawa.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wengi miongoni mwa watu wa kitabu wanapenda wangewarudisheni ninyi muwe makafiri baada ya kuamini kwenu, kwa sababu ya husuda iliyomo mioyoni mwao baada ya kuwapambanukia haki. Basi samaheni na kuacha mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Na simamisheni sala na toweni zaka, na heri mtakazozitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyafanya.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Nao husema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo. Hayo ndiyo matamanio yao. Sema, leteni dalili yenu kama ninyi ni wa kweli.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Naam, yeyote anayejitupa kwa Mwenyezi Mungu naye ni mtenda wema, basi yeye atapata malipo yake kwa Mola wake, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na Mayahudi husema Wakristo hawakufungamana na chochote, na Wakristo husema Mayahudi hawakufungamana na chochote, na hali wote wanasoma kitabu. Hivi ndivyo wasiojua wasemavyo mfano wa kauli yao. Basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitalafiana.
Aya ya 114. Sifa ya Qur'ani ni kuwa inakubali mara moja uzuri wa kitu mahali ulipo. Hapa wanalaumiwa Mayahudi na Wakristo ambao ingawa wameshirikiana mambo mengi na kitabu chao ni kile kile, Lakini kila upande unakataa kabisa kuona mema yaliyoko upande mwingine. Lakini Qur'ani iko tayari kukubali sifa ingawa ndogo iliyoko upande wowote. Kama desturi ya namna hii ingeshikwa na watu wa dini nyingine, kukubalika mema yanayopatikana katika dini nyingine, suluhu kubwa ingeenea duniani.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule azuiaye misikiti ya Mwenyezi Mungu ya kwamba humo lisitajwe jina lake na kujitahidi kuiharibu? Haiwafai hao waingie ila kwa kuogopa. Hao watapata fedheha katika dunia na katika akhera watapata adhabu kubwa.
Aya ya 115. Aya hii ni kemeo kali kwa watu wale wanaoshika uadui wa dini kwa kiasi hata hawajali kuharibu majumba ya ibada ya watu wa dini zingine, au wanakataza watu wa dini zingine na madhehebu zingine kufanya ibada katika misikiti au nyumba zao za kuabudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa ruhusa Wakristo wa Najran waliokuja Madina kushindana naye mambo ya dini kufanya ibada katika msikiti wake wa Madina Zurkani. Kwa kushika kanuni hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waahmadia walipojenga msikiti London, Hadhrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masih wa pili Sayyidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliwatangazia watu wote katika mwaka 1924 huko Uingereza ruhusa ya kufanya ibada zao humo, haidhuru wawe na dini gani. Kadhalika jumuiya ya Ahmadia ilipojenga msikiti Tabora katika mwaka 1944, Sheikh Mubarak Ahmad Ahmadi alitangaza ruhusa hii ya watu wa kila dini kuabudu humo mbele ya Waafrika, Wahindi na wazungu waliohudhuria sherehe ya kufunguliwa msikiti.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu, basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa, mwenye kujua.
Aya ya 116. Na mashariki na magharibi ni ya Allah. Katika aya ya 115, Waarabu waliowazuilia Waislamu msikiti mtukufu waliahidiwa fedhea katika maisha ya dunia. Katika aya hii Allah anawaahidi Waislamu kuwapa mashariki na magharibi. Ijapokuwa katika siku zile walikuwa wamezungukwa na maadui pande zote, katika miaka michache tu iliyofuata ahadi hii, Waislamu waliona msaada wa ajabu kutoka kwa Mola wao, hata wakawa wafalme waliotawala sehemu kubwa za pande za mashariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba katika wakati wa Masihul Maud jua litakucha kutoka magharibi. Mradi wa hadithi hii ni kwamba Masihi atakapokuja mafundisho yake yataenea upande wa magharibi pia, na watu wa huko watayashika na kuingia katika dini ya Kiislamu. Wabashiri wa Kiahmadia wamekwisha fika nchi za magharibi na watu wameanza kuukubali Uislamu. Mwenye wasaa. Sifa hii inaonyesha ya kwamba hiyo ni ahadi ambayo itabidi kutimizwa, wala isitiliwe shaka, maana Allah ni mwenye wasaa, aweza kuwapa watumishi wake vyote vilivyomo duniani. Allah ni mwenye elimu vile vile, anajua bidii za watu na aina zao na vitendo vyao. Aya hii kama mnavyoona mchezo wao haielezi habari za kibla au upande wa kuelekea wakati wa kusali kama anavyodhania Padre Dale na kufikiri kuwa aya hiyo imetanguka kwa vile kibla inayoshikwa ni Maka, bali aya hiyo ni bishara kuwa Uislamu utaenea mashariki na magharibi. Katika siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam ulienea katika pande za mashariki, na sasa katika siku za masihi wake Sayyidina Ahmad alayhi salam utaenea pande za magharibi, yaani Ulaya na Amerika. Na ahadi hii kwa fadhili za Allah imekwisha anza kutimia pole pole.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Na wanasema Mwenyezi Mungu amejipangia mwana, ameepukana na hilo, bali ni vyake vilivyomo mbinguni na ardhini, vyote vinamtii yeye.
Aya ya 117. Kuwa na mwana kunaonyesha mapungufu na udhaifu. Allah ni mtakatifu na mkamilifu, mwenye kudra na uwezo mtimilifu. Alivyo Allah hawezi kuwa na mtoto. Aya inayofuata inaendelea kutia mkazo jambo hili.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Mwanzishaji wa mbingu na ardhi anapotaka jambo, basi huliambia tu kuwa, nalo huwa.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na wanasema wale wasiojua, mbona Mwenyezi Mungu hasemi nasi au kutufikia ishara? Hivyo walisema wale waliokuwa kabla yao mfano wa kauli yao, mioyo yao imefanana. Hakika sisi tumezieleza ishara kwa watu wenye yakini.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Hakika sisi tumekutuma na haki, kubashiri na kuonya, wala hutaulizwa habari za watu wa motoni.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Hakika sisi tumekutuma na haki, kubashiri na kuonya, wala hutaulizwa habari za watu wa motoni. Na hawatakuwa radhi juu yako Mayahudi wala Wakristo mpaka ufuate mila yao. Sema, hakika mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndio mwongozo hasa, na kama ukifuata matamanio yao baada ya yale yaliyokufikia katika elimu, hutapata mlinzi wala msaidizi yeyote kwa Mwenyezi Mungu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Wale tuliowapa kitabu wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, hao ndio wanaokiamini, na anayekikataa basi hao ndio wenye hasara.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Enye wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu niliyowanemesheni, nami nikawafadhilini kuliko viumbe wengine.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Na iogopeni siku ambayo nafsi haitafaa kitu nafsi nyingine, wala haitakubaliwa fidia kwake, wala maombezi hayataifaa, wala hawatasaidiwa.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Na kumbukeni Mola wake alipomjaribu Ibrahimu kwa maneno, akayatimiza. Akasema, hakika mimi nitakufanya imamu wa watu. Ibrahimu akasema, je, na katika wazao wangu pia? Akasema, ndiyo, lakini ahadi yangu haitawafikia wadhalimu.
Aya ya 125. Kalimatin, maneno, yani amri, mufradati. Ahadi yangu haitawafikia wadhalimu. Nabii Ibrahim alipopewa unabii, aliomba wazao wake nao wapewe neema hiyo. Allah alikubali kuwa ndiyo unabii utaendelea, ila ahadi hiyo hawataipata wadhalimu.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na kumbukeni tulipoifanya nyumba iwe mahali pa kuendewa na watu na pa salama, na mpafanye mahali aliposimama Ibrahimu pawe pa kusalia. Na tuliwaagiza Ibrahimu na Ismaili kwamba ninyi wawili muitakase nyumba yangu kwa ajili ya waizungukao na wakaao na kwa wanaorukuu na kusujudu.
Aya ya 126. Mahali pa kuendewa na watu na pasalama. Ahadi hii aliyopewa Ibrahimu na Allah imekwisha timia. Kaaba ni nyumba inayoendewa na watu kila mwaka, laki na laki wa mataifa mbalimbali na rangi mbalimbali, ambao wanaifikia kwa huba na shauku. Kadhalika Maka pamebakia peke yake mahali pasalama katika mahali pote patakatifu pa dini za dunia. Yerusalemu na patakatifu pa dini zingine pamewahi kushambuliwa na maadui na kuangamizwa, lakini Maka siku zote imekaa katika mikono ya wanaoiheshimu.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Na kumbukeni aliposema Ibrahimu, Ee Mola wangu, ufanye mji huu uwe salama na uwape wenyeji wake matunda yule miongoni mwao anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akasema, Na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamkokota kwenye adhabu ya moto, napo ni mahali pabaya pa kurejea.
Aya ya 127. Dua hii ilipoombwa na Nabii Ibrahim, Maka ilikuwa ni jangwa tupu la ukiwa, haikuwa na kitu ila Kaaba. Lakini sasa imekuwa mji mkubwa maarufu wenye matunda ya kila namna na watu na amani. Tazameni jinsi maombi haya ya Nabii Ibrahimu na mengine yanayotajwa katika aya zijazo yalivyokubaliwa. Hii ni dalili ya kutosha kuonyesha kuwa yuko Allah anayesikia, mwenye uwezo.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Na kumbukeni Ibrahimu alipoinua misingi ya nyumba na Ismaili pia, wakaomba, Ee Mola wetu, utupokelee, hakika wewe ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ee Mola wetu, utufanye tuwe wajitupao kwako, na miongoni mwa wazao wetu pia wafanye watu wajitupao kwako, na utuonyeshe njia za ibada yetu na utuelekee. Bila shaka wewe ndiye mwelekevu mrehemevu.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Ee Mola wetu, mwinue mtume kati yao atokaye miongoni mwao, awasomee aya zako na kuwafundisha kitabu na hekima na kuwatakasa. Hakika wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye hekima.
Aya ya 130. Muinue mtume. Dua hii ya Nabii Ibrahim aliyoomba kwa moyo wake wote ilitimia katika dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna mtume alivyokuwa na sifa nne zilizoelezwa katika aya hii ni jambo linalokubalika katika historia, ambalo hata maadui zake wajuvi kabisa wamelazimika kulikubali kuwa yeye ni mtume aliyefanikiwa zaidi kuliko wengine wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema, mimi ndiyo dua ya Ibrahimu, Jarir na Asakir. Pia ikumbukwe ya kuwa Waarabu ni wazao wa Ismail aliyekuwa mtoto wa Ibrahimu, na jambo hili ni hakika iliyokubaliwa na wanazuoni wa ulimwengu.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na ni nani anayejitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa anayejipumbaza nafsi yake? Na kwa yakini sisi tulimchagua katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera yu miongoni mwa watawa.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Kumbukeni Mola wake alipomwambia, nyenyekea, akanena, na nyenyekea kwa Mola wa walimwengu.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na Ibrahimu akawahusia hayo wanawe na Yakubu pia, enye wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amewachagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekeayo.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Je, mlikuwapo yalipomfikia Yakubu mauti, alipowaambia wanawe, je, mtaabudu nini baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Isihaka, Mungu mmoja tu, na sisi tunanyenyekea kwake.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Hao ndio watu waliokwisha pita, watapata walioyachuma, nanyi mtapata mtakayoyachuma, wala hamtaulizwa yale waliokuwa wakiyafanya.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na wakasema, kuweni Mayahudi au Wakristo, mtaongoka. Sema, bali shikeni mila ya Ibrahimu aliyehalisika, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Semeni, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isihaka na Yakubu na wazao wake, na pia yale waliopewa Musa na Isa na yale waliopewa manabii kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya mmoja kati yao, na sisi tumejitupa kwake.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Basi wakiamini kama mnavyomwamini ninyi, kweli wameongoka, na wakikengeuka, basi bila shaka wao wamo katika upinzani tu. Basi Mwenyezi Mungu bila shaka atakutosheleza kwao, na yeye ndiye asikiaye ajuaye.
صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sema, sisi tutachagua dini ya Mwenyezi Mungu, na ni nani aliye bora kuliko Mwenyezi Mungu katika kufundisha dini? Na ni yeye tu ndiye tunamwabudu.
Aya ya 139. Sibgha, rangi, mradi wake ni 1 dini, 2 kanuni za sheria, 3 tabia ambayo Allah amempa mtu, 4 ubatizo. Kamusi ya Akrabu. Dini inaitwa sibgha kwa sababu inamwenea mtu kama rangi. Hivyo sibghatallahi maana yake ni shika au fuata dini ambayo Allah anakutaka uishike au uifuate. Huo ndio hasa ubatizo wa kweli unaoweza kumfanya mtu aige sifa za Allah. Ubatizo huu ni mtukufu na mbali kabisa na ubatizo wa Kikristo ambao unatafuta kumpatia mtu kusamehewa dhambi zake na kumpatia mtu uhai wa milele kwa tendo dogo la kuchovywa ndani ya maji au kumnyunyiziayo wakati wa kumtia Ukristo. Dini ya Allah haina maana kwamba Allah anafuata dini yoyote ile. Ina maana tu kwamba ni ile dini iliyofunuliwa na Allah.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Sema, je, mnahojiana nasi juu ya Mwenyezi Mungu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu? Na sisi tuna vitendo vyetu, nanyi mna vitendo vyenu, nasi tunajihalalishisha kwake.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Je, mnasema hakika Ibrahimu na Ismaili na Isihaka na Yakubu na wazao wake walikuwa Mayahudi au Wakristo? Sema, je, ninyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu? Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule afichaye ushahidi alionao utokao kwa Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafirika na hayo mnayoyafanya.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Hao ndio watu waliokwisha pita, watapata walioyachuma, nanyi mtapata mtakayoyachuma, wala hamtaulizwa yale waliokuwa wakiyafanya.
Aya ya 142. Mayahudi na Wakristo wanakumbushwa mara ya tena ya kuwa wasitegemee babu zao waliomridhisha Allah kwa vitendo vyao vyema. Vitendo vyao tu, sio vya watu wengine, ndivyo vinavyoweza kuwaokoa. Wakitenda mema wataokoka, wala sio kwa sababu wao ni watoto wa Ibrahimu au Yakubu au Musa na Isa.